Bwana asifiwe. We can have our seats. Bwana asifiwe. Tukutendereza muri ahoro. Before niendelee, I would like to invite my husband to greet you. Karibu Caleb.
Asante. Jina langu ni Caleb Githige na mchungaji ni mke wangu, mimi ni mume wake. Kanisa, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana asifiwe. Naitwa Muthoni Githige na Yesu Kristo ni Bwana na mchungaji wa maisha yangu. Mungu amenirembesha, amenibariki na amenirembesha na Caleb. Tukimwangalia hivyo, ainame kidogo, si ni mrembo? Yeah. Amenirembesha na this wonderful boyfriend. And I'm glad to be called Mrs. Caleb. Caleb. Yesu ni mwema, ni mwokozi wa maisha yangu. I'm glad to be a daughter of the Most High. I'm not ashamed of the gospel. He is Christ, the Lord, the rock of my salvation. We are here at the invitation of Reverend Wamani na hudumu pale jela, pale Christ Community Church, Industrial Area. Huko ndiko na hudumu, na hudumu kwa watu waliofungwa na wenye wanawaangalia. Pia nikimaliza hiyo huduma na enenda pamoja na wao, kwa sababu mwili ni mwili na mwili sometimes huwa una udhaifu. Wanapolazwa pale Kenyatta National Hospital, na andamana pamoja na wao, na wapatia nguvu na wahubiria. Hiyo ndiyo kazi yangu pale jela. Kanisa letu wakati hatuko kule jela, tunasoma kule St. James Buruburu, ACK St. James Buruburu. Na Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Sisi ni wazazi, tuko na watu wazima, tuko na watu wadogo. So tuko na mixed grill. Tuko na wale wakubwa wamejiweka, tuna wale wadogo. And we thank God for his goodness and his faithfulness in our life. Let us pray. Dear Heavenly Father, we approach your seat of throne this morning with thanksgiving in our heart. We want to thank you for whom you are in our life. We want to worship you because you are God. Thank you for this morning, God, that you assembled us in this place. We honor you and we glorify you. Speak to us in a voice that we can be able to hear. Each and every one who is seated in this place is in need of thee, Lord. Speak to us in a mighty way that may come out of this sanctuary blessed of thee, because you are Lord Ebenezer in our life. Have your way, Master. Your people are listening. For we pray trusting and believing in Jesus' name. Amen. I was told this is a Thanksgiving Sunday. And I ask myself, each and every day in our life, it is a day for thanksgiving. Tulipolala usiku, tulilala tukiwa milioni ama bilioni kadhaa in the world. But this morning, nataka ujiulize ni wangapi wamerauka? Ni wangapi waliona siku ya leo? Ni wangapi hawakuwa wagonjwa? Ni wangapi hawakuwa na shida na wameona siku ya leo? It is a question I am posing to yourself. And before I go on, sisi watu wa mlima hatujui Kiswahili sana. Kwa hivyo msi expect niongee Kiswahili kamilifu. Kwa hivyo naweza changanya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo mtaniwia radhi. Because I may use a lot of Kiingereza more than Kiswahili. Na pale nitatumia Kiswahili yenye ni kobokobo kidogo, mniwie radhi. Zaidi Ya yote, what we want and what we should take home, and my desire is the word of God to sink in you. Ikiwa utasikia Kikuyu, the word of God to sink in you in Kikuyu. Ikiwa utasikia Kiswahili vema, the word of God is sink in you in Kiswahili. Ikiwa utasikia Kiingereza, the word of God to be in you kwa wingi, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Ningetaka tujiulize siku ya leo, because it's a Thanksgiving Sunday. What challenges are we facing today? In today's life, are we able to say thank you, Lord? What is troubling I and you today? What is troubling the Church of God today? What is troubling the community today? What is troubling our children today? Are we able to sit back and say, thank you, Lord, amidst all the problem the world is facing today? We have a number of challenges. And above all, nowadays, challenges might be more kuliko mambo mingi, the strength, the stronghold, the strength. There is dire poverty today. Kuna umasikini mwingi sana siku ya leo. Kuna a lot of joblessness. Ikiwa uko kazi, mtoto wako, he or she is stomaching, apate kazi. There is a lot of hopelessness. Watu wanakaa wameregea tu, hawana mbele, hawana nyuma. There is a lot of desperation. Mtu hajui amukapo kutakusha aje. There is a lot of strained relationship. Though we are coming to the church, back at our homes, we are straining. Mama na baba hawasikizani. The children are straining. Wanaulizana kutakuwaje. Of recent, 2 years or 5 years, miaka hii ya karibuni, kumekuwa na mauaji mingi sana kwa boma. Nikiolewa na Caleb, nilidhani tutaishi maisha mzuri, tutazeeka pamoja, tutakaa maisha mzuri, Mungu atatubariki na watoto, tutalea watoto wetu kwa njia ya Ukristo. Lakini aliyekuwa ananipenda, mwenye naita mpendwa, my dear, my honey, my sweetheart, mwenye napatia hiyo maneno yote, anageuka anakuwa kifo. Si ni hivyo kuko leo? Mtu munayelala naye kitanda kimoja, mnajifunika blanketi moja, all of a sudden anakuwa mnyama, anakuwa ndiye atakuondoa uhai. It might be your husband or your wife. Kumekuwa na shida mingi ulimwenguni, kumekuwa na shida mingi kwa boma zetu. Relationship are straining. Watoto tuliozaa tukawalea, tukawanyonyesha, wamegeuka wakawa kitu kingine. Huko kwa korokoro tuna watoto kadhaa wameondoa jamii zao uhai. Why? Because of strained relationships. Tumezaa watoto, tuko na jamii, they are stiff naked, shingo zao ni gumu. Mtoto mdogo ukimwambia fanya hivi, funga mlango. Tuko na mtoto anaitwa Monica. Monica, rudisha huyo mlango. Ah, si mimi nimefungua mam. Mtoto ukimtuma anakwambia kwani ni mimi tu natuma kila wakati? Na ni mtoto mdogo. Si ni hivyo kuko nyumbani ama ni kwetu tu? That is how the society is today. There is a lot of corruption. Ukiingia kwa ofisi yoyote, hii ni maswali nataka tujione, tuone venye kuko hapa ulimwenguni. Na si tu hapa ulimwenguni, in your situation, in your life, there is a lot of corruption. Hata mtu akusaidie kitu kidogo tu, anagojea, anaweka Mkono. 20 years ago, was it so? Kulikuwa hivyo? Si tulikuwa tunaenda tunalima kwa jirani, tunalima na hatutarajii kitu. Nikiona mama mzee amebeba sodo, namsaidia, namfikishia pahali inastahili. Nikiona mzee ameingia kwa gari, mimi naamuka, anakalia kiti. Siku ya leo kuko hivyo? Kuko hivyo? Everybody for himself and God for us, for us all. That is what it is today. There is a lot of drug abuse. Our children, tumewalea kwa nyumba ya Bwana. Tumewaleta wakiwa wachanga wakabatizwa. Tumewasukuma wameenda Sunday school. Tumewasukuma wameingia kwa youth. Lakini tumefanya tunayonawia ni mema kwao. Lakini wamegeuka, wameanza kunywa bangi. Wenye wanakunywa bangi, wenye wanajiduka, si ni watoto wetu? Wenye wako tuko na wao kule remand, ni mtoto wangu, ni mtoto wako. Ni wapi tulikosea? There is a lot of kidnapping. We are living in a world and in a society, mzee akitoka kwa nyumba, hujui kama atarudi. Is it not true? Mama akitoka kwa nyumba, hujui adui wako ako wapi. Shetani ametega, hujui kama atarudi. Tumekaa kwa nyakati, tunakaa na woga. Tunakaa kwa nyakati hatujui. Tumekaa kama hatujui kesho ama saa hiyo ingine kutakuwa aje. Tumekaa kwa nyakati kuna magonjwa mbalimbali. Just the other day, hii corona ikatokelezea. Tukafikiria ni homa tu itaisha. Madaktari na walio werevu wakafikiria hii ni upepo tu itaisha. Watu wengi wameguswa na hii homa. Wengi wameondokewa na jamii zao, waume wao, wamama wake wao, watoto wao, jirani zao, marafiki zao. Na kuna uwezekano wengi wetu waliokaa mahali hapa, wengi wetu waliguzwa, wengi wetu waliponea shupushupu. Mimi nikiwa mmoja wao. Juu mimi niliguzwa, bwana yangu Caleb and our house help. It was only the little children wenye hawakuguzwa. Lakini Mungu alituokoa. There are strange deaths. Mnaongea na mtu, mnalala na mtu, asubuhi unamgogagoga, kwa nini umelala sana? Yeye ameshaenda. 30 or 40 years ago, kulikuwa mambo kama hiyo. Mtu alikuwa anaishi, anazeeka, anazeeka, na ukisikia kifo ni cha mtu miaka imekomaa. Lakini siku ya leo mtoto anazaliwa hata anakufia kwa tumbo ya, it is the order of the day. Kuko na magonjwa mbalimbali. There are a lot of problem. There are a lot of problem. There is high cost of living. There are a lot of challenges that I and you are facing today. Above all, hiyo ni mambo tunajua kila siku, kila siku. There is also another thing. Mtaitikia pamoja nami. Imekuwa shida kubwa kwa jamii zetu. Mumelea watoto, mumesomesha, wamepata kazi, wamefikisha umri wa kuoa na kuolewa, lakini hawataki kuoa ama kuoa. Naongea huku kwenu kuko hivyo kwa jamii zenu. Umelea, umesomesha, amepata kazi, ako kazi mzuri, amefika kiwango cha kuoa ama kuolewa, lakini anatulia, hataki responsibilities. My people and our people, where are we heading?
Wasichana hawataki kutoka kwa mama zao. Vijana hawataki kutoka kwa nyumba ya baba yake. Hiyo ni shida tumeiona hivi karibuni. Mtoto alipokuwa ameshatahiriwa, anajengewa kanyumba yake, anatoka kwa nyumba ya baba yake. Na hawezi akafanya nini? Akitoka kwa hiyo ka cube, si atatoka hapo akiwa ameoa. Lakini watoto wetu wengi, sijui kama hii ni Nairobi ama ni wapi, hata wakitahiriwa, hata wakisoma, hata wakipata kazi, hataki kutoka kwa boma ya mama yake. Kuko hivyo hapa? Yeah. Tumezaa watoto. Mama na baba mmezaa watoto, watoto 10, watoto 9, watoto 6, watoto 4, watoto wale wengine. Wakati na umri inaendelea, tumekuwa wazee, mmekuwa wazee. Watoto hao ulizaa na ukalea ili wakusaidie wakati wa uzee wako, wote 10 uliwalea, wote 10 uliwanyonyesha, wote 10 uliwabeba kwa mgongo yako, wote 10 ulijifunga kitambaa kimoja from Sunday to Sunday. Lakini ukiwalea na shida mingi, hakuna hata mmoja anaweza kutunza mzazi wake. Is it not happening today? Is it not happening today? Wote 10 wanalemewa na mzazi mmoja ama wawili. It is a great problem today. Another thing, we have unthankful generation. Watu wenye hawataki kurudisha shukrani. Watu wanategea, watoto wetu wanategea, hataki kufanya kazi. Anauliza mzee ataondoka lini? Mzee ataondoka lini? Nichukue ile shamba. Mama ataondoka lini? Ile kitenge aliletewa, alinunua ni yangu. Tunagawanywa tukiwa uhai. Why is it so? Ni kwa nini hiyo mambo imetendeka? Hiyo mambo yote inaletwa juu tumekuwa jamii isiyokuwa na shukrani. Tumekuwa watu wasiokuwa na hiyo tabia ya kushukuru. Tunaona kutoka kitabu cha Zaburi, the psalmist in Psalm 116 akaandika akiwa katika hali ngumu, hali ya kunungunika, hali ya kuzoroteka, hali alisikia kama ameishiwa. Akaandika akasema, I'm crying for mercy. Death entangled me. Kifo kimenizunguka. I'm in anguish and pain. I'm distressed. I'm sorrowful. I'm afflicted. But amidst all those things, kinywa chake kikanena, God have heard me. Mungu amenisikiliza kwa udhaifu wangu, kwa unyonge wangu, Mungu amenisikia. Mungu amenifuta machozi. The God is gracious to me. The God have shown me his righteousness. Kati ya hayo mambo yote, kati ya vifo, kati ya watoto hawasikii, kati ya umaskini, kati ya shida zenye tunapitia kila siku, can you be able to say, God have heard me. God have saved me. God is gracious to me and my family. God have shown me that he is righteous. God is compassionate in my life. Can you be able to say, God is good? That is what God requires from me and you today. The psalmist continued to say, wakati aliona venye Mungu amemtendea, wakati alikiri makubwa ya Mungu, akasema, turn to rest my soul, for God have delivered you. Tukiona hayo mambo yote tumeona na macho yetu, si ya kuambiwa lakini ya kujionea. Can we be able to comfort ourselves?
Can we be able to talk to our souls na tuseme, "Turn to rest, my soul, for you, God Almighty, have delivered me"? Asubuhi ya leo ulipoamuka, ulikumbuka kuambia Mungu asanti kwa maana nimeona siku ya leo. It have taken the hand of God for me to see the day today. Ni wengi waliamuka hawakuwa pahali na leo hawako, saa hii hawako. Have you remembered to tell God thank you? What does God require of me and you today? What is God requiring of us today? It is a thankful heart. A thankful heart. Hatuwezi tukashijia Mungu. Mungu hataki fedha zetu. Mungu hataki watoto wetu. Mungu hataki mambo yetu. Whatever God is requiring from me and you, it is a thankful heart. Waambie Mungu asanti kwa wazazi aliyokupatia, hata ikiwa wameenda na miaka imeenda, hata ikiwa wengi wao hawako, unakumbuka kuambia Mungu asanti kwa wazazi hao walikulea, hawakukutupa. Si kuna wanazaa na wanatupa? Si kuna wanazaa na wanaua? Kwa nini hakukuua? Alikuwa na haki ya kukuua. Do you have a time to thank God for the parents that bore you, they reared you, they gave their all on your behalf, ili siku ya leo uwe venye uko siku ya leo? Wale wako, my dear friends, tuende tuone wazazi wetu walitulea, nao watuwalee. Let us be people full of thanks. And above all, as we go back to our homes to say thank you for people who have done us good, let's remember to tell God thank you. In each and every situation, let's remember to tell God thank you. And that's why in the book of First Thessalonians, chapter 5 from verse 16, Paul was reminding the people of Thessalonica, be joyful, pray continuously, and in all situations, be thankful to God. Amidst the challenges that we are facing today, wakati mwingi tunajiweka in different categories. Tunajiweka kuna wako na kuna hawana, si ndivyo? Tunajiweka in classes, na hata tunaweka class ingine hapo katikati ya middle class. Unajiona, sasa juu kuna Thanksgiving, si ni ya hao? Si ni hao ndio wako nazo, mimi niko na nini? Si mimi naishi Korogocho, si mimi naishi Kibera, nini ya kupatiana? Mimi ni wa kupatio tu, mimi sina kitu ya kupatiana. Furthermore, mimi ni wa kuombewa. But remember, that life that you are enjoying today belongs to the Almighty God. You are alive today. Hujavalia mask. You are not being given oxygen. You are breathing fresh air that belongs to the Father Almighty. Just the other day, we were reminded, hata hii hewa tunapumua si yetu. Hakuna kilichosema tumefanya mbele za Mungu, ni neema zake tu. Tunaposahau pahali Mungu ametutoa, Mungu anakuja na ukumbusho, anatukumbusha, na wakati anatukumbusha tunafinywa, tunasikia uchungu. Mtoto wako akifanya vibaya, uone amezoea kufanya vibaya, you discipline that child. Na wakati unamdiscipline, humbebelesi, humchekeshi, unamshuna, unafanya kitu ajue amekosea. Mimi na wewe tumekosea, na Mungu alitufinya tu kidogo, akaleta korona, akataka kutuonyesha hata pumzi yenye tunapumua hii si yetu, huu ulimwengu si wetu, ili tukumbuke ni wapi tulikosea, ni wapi tulitoka kwa wema wa Mungu. And I think many of us Went back to the crossroads. Akatuonyesha hata hataki tukuje kwa madhabahu, tukae kwa boma zetu, tujichunguze, turudie Bwana naye aturudie, atupe kibali ya kuja mbele zake. Tunafikiria wakati wa maovu tutakimbilia kwa milima. Tunafikiria wakati wa maovu tutakimbilia kwa wazazi wetu. Tunafikiria wakati wa maovu tutakimbilia kwa wenye wako na elimu, wameelimika. Lakini mlikimbilia wapi? Mimi na wewe tulikimbilia wapi? Mimi na wewe tunastahili kukimbilia kwa Muumba wa mbingu na nchi. Na nadhani wengi wetu, a great percent of people, walikimbilia kwa Mungu. Tulikimbilia kwa Mungu, tukamwambia hatuna werevu, hatujakomaa, sisi ni wenye dhambi, tunataka kutakaswa nawe. Na kweli Mungu ameendelea kututakasa. At least siku ya leo naweza kuhubiri ikiwa sijaweka mask. Mnaweza kuja kwa kanisa na hamujatawanyika, kwa sababu Mungu anataka roho zinazomtukuza, watu wanaomkaribia, people who are fully repented. My prayer today ni tuwe watu wa kushukuru Mungu venye ulivyo. Mungu anakujua venye ulivyo. Mungu hataki fedha ama ng'ombe ama nini, lakini anataka roho yenye shukrani. Kwa Biblia ile the Old Testament tunaona ni nadra sana watu walipoenda kushukuru Mungu. Na ndipo nilikuwa nikiangalia sana, nikaona mtu wa kwanza kwenda kushukuru Mungu alikuwa Abel. And his sacrifice, brother yake Cain hakupendezwa na sacrifice ya Abel. And that was why he killed Abel. Kwa Biblia tena tunaona Miriam walipovuka ile bahari nyekundu, wakaona mkono wa Mungu. Miriam akashukua, akaimbia Mungu, akaongoza wana wa Israeli kumshukuru Mungu walipoona makuu yenye Mungu ametenda. Hana wa Elikana alikuwa anamlilia Mungu kila siku, kila siku, kila siku. Na alikuwa, she had a vow before God. If God, you remember me and you give me a shout, not only a shout, but a boy shout, nitamrudisha kwa madhabahu. Mungu alipompatia Samueli, alimrudisha wapi? Kwa madhabahu. Mungu amekutendea na amenitendea siku ya leo. Mungu amekupatia familia, amekupatia jamii. Mungu amekurebesha maishani mwako. Na wakati Mungu hakuwa amekurebesha, ulikuwa na ombi la moyo wako. Mungu, ukinifanyia hii, nitaenda kwa nyumba yako, nitakwambia ni asanti. Mungu alipokutendea, ulikumbuka kuja kwa nyumba yake kumwambia ni asanti. Mambo mengi tunayoyapitia siku ya leo, because we have no gratitude to God, to the Almighty God. We have taken the gratitude, we have taken the glory. Naye Mungu amekasirika. Mungu hagawanyi glory yake na mwanadamu. Hebu tushukuru Mungu in and out of season. Wakati tuko na mambo mema, wakati tuko na mambo mabaya maishani mwetu. Si wakati tu wa mambo mazuri, hata wakati wa mambo mabaya tunastahili kumshukuru Mungu. Na ni kwa hivyo Paul akaambia watu wa Thessalonika, though there is a lot of opposition, though the young church was opposed, it was being persecuted, Paulo aliwaandikia akawaambia, be prayerful, thank God in all situations. In the situation we are today, we are saying the cost of living is very up.
Petro ukiangalia siku ya leo na petro ikiongezeka, mambo yote inafanya nini? Inaongezeka. Fare inaongezeka, chakula inaongezeka. But can we be able to tell God thank you that we are alive? Thank you God that I managed to take a cup of tea in the morning. There are many in the world and even among us hawakuchukua kikombe cha chai, waliamuka wakakunywa kikombe ya maji. Ni wengi siku ya leo wameamuka hawajui the next meal pahali watatoa, but even kukiwa hivyo wanastahili kuambia Mungu asanti, wako uhai. And their life belongs to God. Their destiny, because our God is a destiny changing God, their destiny is in the hands of God. Wengi walio hapa waliokomaa kwa umri, wakiwapatia hadithi zao, mtaona kuna Mungu juu mbinguni. Caleb, how many other times mulilalia bila kitu ya kukula? Ikiwa hamna matumaini, tunaamuka leo, kesho tutakula nini? Leo hatujakula, hata hatujui kesho tutakula nini. Lini uliamukia ikiwa huna matumaini? Wengi wamelazwa kule Kenyatta, wengi wamelala nyumbani, hata hawana pesa za kwenda hospitali. But above all that, hata wakiwa wako nyumbani, hata wakiwa hakuna chakula, hata ikiwa maisha imekuwa gumu, hata ikiwa hakuna kazi, hata ikiwa kuna shida mbalimbali, hata ikiwa pahali unakaa hujui mwisho wa mwezi ukifika, what shall I tell the landlord? Tunaambiwa na Biblia, let's give God thanks in all situations. In all situations. For tomorrow does not belong to us. Tomorrow belongs to God. Our next meal, it is coming from God. It doesn't come from thee. And finally, there was an old woman who was dire in poverty. Na alikuwa na shida sana. Na alikuwa ni muombaji na mtu wa Mungu. Na alikuwa anategemea Mungu sana. Na hakuwa na chochote. Na alikuwa ameenda katika ofisi fulani, anakaa karibu na gate, anaomba. Na yule mkubwa ama the CEO of that company, whenever he was passing, alikuwa anaona huyu mama mdhaifu, mnyonge, hajavalia vizuri, anaomba tu. And he was very irritated. Each and every day he was irritated. Each and every day he was irritated by this old woman. Na siku moja akasema, nitaondoa huyu mama aje hapa, anatuletea aibu. Akaita secretary, akampatia kifurushi cha pesa, pelekea yule mama. Na akikuuliza ni nani amekupatia, mwambie it's the devil. Naye yule mama, yule secretary akafunga virago, akaenda kwa yule mama, akampelekea kile kifurushi cha pesa. Mama akafurahi sana, akashukua, akafurahi, akaendelea na kufanya mambo yake. Na yule secretary akajiuliza, kwani huyu mama ako aje? Kwani haulizi zimetoka wapi? Akamuuliza, kwani huulizi zimetoka wapi? Mama akamrudishia akamwambia, mimi sitaki hata kujua zimetoka wapi. Because when God commands, even the devil obeys. When God commands, even the devil obeys. Juu yule mama mzee aliweza tu kushukuru, asante Mungu. Mungu umenikumbuka, Mungu umejua udhaifu wangu, Mungu unajua shida zangu, wewe Mungu ni mwema. Lakini haulizi zimetoka wapi. But when God commands, even the devil obeys. Let us in our hearts, in our mind, in our consciousness, run to thank God in all situations. Ingawa you are bereaved today, umepitia magumu, umepitia mazito, unajiuliza hawa watoto nimewalea, wamekomaa, hawataki kutoka kwa boma yangu.
Hawa watoto hawanisaidii. Venye nilitaabika nikiwasomesha. Niko na shida chodo nzima. Learn to thank God. A thankful heart. God honors a thankful heart. Learn to thank God today. How do we thank God? Do we thank God like Cain? Do we thank God like Abel? How is our thanksgiving? We are not all equal in the eyes of God. God have given us different talents. Mungu ameturebesha maishani mwetu na hatujatoshana. Sisi tuko kama miti ya msitu. Hakuna mti uliotosha ule mwingine. Miti yote ni tofauti. Kuna miti mikubwa, kuna miti midogo, kuna miti mirefu, kuna miti mifupi. How do you thank God? You are coming today to thank God. In your heart, wakati mliambiwa kutakuwa na thanksgiving, what did you perceive in your mind? What thanksgiving unanawia kupatia Mungu? Unampatia thanksgiving kama za Cain ama za Abel? Many today are not blessed. Many today, their sacrifice are not acceptable before the altar or before God. Juu ya nia zao. Umetoa ukiwa na nia ipi? Can we be like the woman, the elder woman who approached Jesus with only 2 pennies, all she had to say thank you? Can we be like the one leper? The 10 were healed, but it was only one who came back to tell God thank you. What is your attitude? Wakati mliambiwa it is a Thanksgiving Sunday, ni nini uliweka kando ya kuambia Mungu ni asanti? Ni nini uliweka kando ya kuambia God thank you because of what you've done in my life? Mungu si pesa zetu anataka, si mali yetu anataka, lakini unapotoa, the act itself, the intention itself is what God is looking. It's what God is watching in your life. It's what God make with this, that, what that God, that which will touch and move God. It is not the amount, but your intention. What you have is your heart there, or you are giving out of the abundance, out of the millions you have. Are you giving out of the millions? God is looking at your intention. We cannot be able to repay God for what God have done in our life. No one can be able to repay God for what he have done, small or might he have done in your life. Mungu anapendezwa na roho inayobubujika, na roho inayobubujika, with the heart that is light before God, with a sincere heart iliyobubujika na kushukuru Mungu. May God help us today so that our sacrifice, our thanksgiving, as we come out of this altar, our families may be healed, our land may be healed, our children may be healed, our society may be a good society to live in. Our children, that God may open doors to our children, may heal our lives, may heal us. Dhabihu unayoletea Mungu siku ya leo inatoka kwa roho yako. May God help us today. Ukitafakari pahali Mungu amekutoa, kama the psalmist alitafakari pahali Mungu amemtoa, akasema, I'll just lift up the cup of salvation and tell God thank you. Let thank God in and out of season. Let us pray. Dear Heavenly Father, we thank you. We praise you and we honor you. We glorify you, for you are the Lord, the rock of our salvation. How we pray, Abba Father, help us, each and every one of us, to have a sincere heart, oh God, full of thanksgiving. Each and every one of us Young, old, God, you have done us good. You have done us good, Messiah. We pray, Jehovah, King of our glory, that Father may have a thankful heart, O Lord, for whatever you've done in our life. You are reminding us this afternoon that God, we shall fulfill our vows for whatever you've done in our life in the presence of many. These dear ones, O Lord, may they fulfill thy vows, God, that they vowed before thee, King of our glory, in the presence of many, O God. May you accept their sacrifices, King of our glory. The sacrifice that's coming from the heart. Bless them, King of our glory, as they offer to your church, King of our glory. As they bring their thanksgiving, may you accept them, King of our glory. May you beautify their life, O God. May you heal their heart, because you are faithful and you are just. We thank you, we praise you, and we honor you for everything. Let your word sink in our hearts, for we pray trusting and believing in Jesus' name. Amen.